Kuna siku nilikuwa nimepea.
Baby, nakuuliza, unajua ndakosea heshima.
Ngojea babe nikwambie. Ngojea, tulia kwanza.
Hii simu ni ya nani?
Simu ni yangu lakini si nilikuwa nimesaidia.
Babe, unanicheat.
Ah, siwezi kucheat.
Unanicheat. Kuna kitu ambayo unakosa kwa nyumba? Ha?
Sasa mimi nilikuwa mwenye hiyo conversation.
Ni ya nani? Ha? Nakuuliza hii simu ni ya nani? Ni hizi message zimekaa kwa simu ya nani?
Babe, acha kukasirika, una shout, una
Shika.
Ha?
shout, una shout
Ha?
Kwani
sana babe,
Ha?
akishauti kuna issue?
pole.
Nakuuliza yeah.
So una choose kumwamini, haribu kila kitu yenye tuko nayo, si ndio?
Nakuacha nakuacha huyo mwanaume mwenye kusenya message.
Huwezi niacha, huwezi niacha.
Inda be wacha na mimi, wacha na mimi, wacha na mimi.
Huwezi niacha babe, imagine. Huwezi niacha. After all yenye tumepitia na wewe, huwezi niacha.
Wacha na mimi. Hakuna nakuacha, wacha na mimi wewe. Wacha na mimi.
Hauwezi niacha babe.
Amwendi tao tena wote.
Hapana babe.
Wachana mimi, wachana mimi wewe.
Ah, kuja, kuja tuendelee.
Wachana mimi. Mwanamke kahaba huyu.
Kuja. Ah.
Wachana na mimi, wacha nikwambie.
Muendele muende.
Nikamwamini kama vile unavyoamini mwanamke.
Oh, so you are trying to mean that huyu mwanamke ni yani anafanya kazi ya club. Ulikuwa unampata akifanya kazi ya club.
Yeah, kila ndivyo.
Na saizi anafanya shughuli gani?
Saa hii kwa shughuli ambayo anafanya ni kukaa tu kwa boma.
Mhm.
Mimi ndiye nafanya, nashughulikia yeye kila kitu na kazi yangu ambayo naifanya.
Mhm.
Ndivyo. Yeah.
Mbona hukujiuliza kwa kitu kama hiyo?
So bro, kitu ambayo nakwambia, kurumia mwanaume inakuanga ngumu sana.
Mm.
Kurumia mwanaume mara mbili inakuanga ngumu sana.
Mm. Mara mbili. Mm. Mm.
So mimi mwenyewe nimeamua tu na mimi vile mimi mwenyewe nafsi yangu simuhitaji tena huyo mwanamke.
Mm.
Ukanielewa Elizabeth, I don't want you. Kuanzia siku ya leo sikutaki tena katika maisha yangu. Hivyo tu ndiye nimekwambia na bye, kwa sababu kitu ambaye ninataka nikwambie tena nikuongezee tena ya kwamba wewe ulijifanya sana mzuri kwangu, kumbe ni umbwa mwitu, sikuwa najua.
Welcome to Kituo Smart KE TV. Hapa ndo tunasemanga watu wakuja wajionee mambo, na tunasemanga street to the world or we bring the best from the street. Now we are here and we just want to clarify this kwa sababu mambo yenye mmeona hapa from the previous video ama sijui previous video mmeona venye yako. Huyu jamaa ameniambia hakuna haja afike tao cause anazidi akiumwa polepole kulingana na mambo ameona kwa bibi yake. Na the man is here, sio tutamjua kwa majina vizuri, anaitwa nani, kutoka wapi, na atuelezee venye mambo iko. Ndugu yangu karibu.
Yeah, asante sana, asante sana mpendwa.
Kumbuli, niambie unaitwa nani?
Mpendwa, nilikwambia naitwa Caleb.
Mhm.
Nilikwambia naitwa Caleb.
Unaitwa Caleb.
Yeah.
Caleb, umekuwa unaenda tao.
Yes.
Mimi nikawapata nikawafanyia ile kitu. Caleb, ungejaribu tu kunielezea na leo saa hizi usinifiche kwa sababu ukinificha ni wewe tu mwenyewe utakuwa unajificha, si ni ukweli?
Yeah. Yes.
E, na si vizuri tufichane hapa.
Yes.
Huyu mwanamke mmekaa naye muda upi?
Huyu mwanamke tumekaa naye 3 years.
3 years for now.
Yeah.
Bro, tuelezee tu.
Yeah.
Hujai shuku hii kitu imekuwa inaendelea hivi?
Sijai shuku, sijawahi.
Mhm. But am I misbehave, I mean, am I behave weird maybe kwa nyumba? Unajua mimi nafanyanga watu test, mtu hawezi sema ukweli, but after mtu ameenda naanza kusema, unajua nilikuwa sikuwa nataka kuongea ukweli kwa kamera sababu ulikuwa mgeni, ulikuwa hivi, ulikuwa hivi na ukakuwa hivi.
Kabisa.
Nango ningependa tu unielezee kuna kitu yenye maybe umeweka ukishuku huyu mwanamke.
Huyu mwanamke sijai mshuku.
Mhm.
Mwanamke tumeishi naye vizuri kuanzia miaka 3 awali nimekuambia.
Mhm.
Na leo ndio nimekuja nikajua makosa yake.
Mm.
Yeah. Yeah.
Ule umekuja ukajua makosa yake.
Yeah.
Na huyu mwanamke hufanya shughuli gani?
Huyu mwanamke nilimtoa kwenye bar.
Mhm.
Mwanamke nilimtoa kwa bar, ikiwa kwa bar nikamleta nyumbani.
Ulimtoa kwa baa aje?
Yeah.
Tuelezee, yani ulimtoa kwa baa kivipi? Kama ulimtoa kwa baa, ulimtoa kwa baa kivipi?
Na mwanamke ni okay, ni wakati kuna wakati ambaye nilikuwa naenda kunywa kidogo huko, najivinjari pia kidogo kama mwanaume.
Wewe. Mhm. Mhm. Mhm.
So hapo nikampata. Pia alikuwa anafanya kazi hapo ndani na nikamchukua.
Mhm. Mhm. Mm.
Nikamchukua akaniambia mimi sina ubaya, twende tukae na ukweli, nikamwamini kama vile unavyoamini mwanamke.
Oh, so you are trying to mean that huyu mwanamke ni yani anafanya kazi ya club. Ulikuwa unampata akifanya kazi ya club.
Yeah, kila ndivyo.
Na saizi anafanya shughuli gani?
Saa hii kwa shughuli ambayo anafanya ni kukaa tu kwa boma.
Mhm.
Mimi ndiye nafanya, nashughulikia yeye kila kitu na kazi yangu ambayo naifanya.
Mhm.
Ndivyo.
Mm.
Yeah.
So swali lingine ningependa kuuliza, mlikuwa mmesema hamna mtoto.
Yeah.
What are your plans? Mlikuwa mmeoana ama come we stay ama yani mlikuwa mnakaa aje?
Tulikuwa tumeoana.
Mhm. Ile ya private.
Ile ya private, yeah, sio really.
Mhm.
Yeah.
Mlikuwa mmeoana.
Yeah.
Na mbona kama mlikuwa mmeoana, mlikuwa mmejuana for the last 3 years. Kwa kuoana mmekaa for how long?
Na kuona miaka ambayo tumekaa na yeye, tumekaa almost Imekuwa mwaka moja.
Mmekaa naye mwaka mmoja mkiishi kwa nyumba moja.
Yeah.
Lakini mlikuwa mmejuana for the past 3 years.
Yeah, 3 years, yeah.
Bro, sasa tuelezee after hii kime happen, uamuzi wako ni upi?
Au uamuzi wangu kenye mimi naona, huyo mwanamke simuhitaji tena. Maana hiyo kama hata kitu kama hiyo na ikikufanyikia wewe utafeel vibaya sana. So mimi nimeinua mikono juu. Yeah. Siwezi kubali tena uchafu kama hiyo. Hiyo ni kama sasa nitakuwa nimerudia matapiko kabisa. Ndivyo. Yeah.
Lakini bro, from there venye tulikuwa hapa, sasa mlikuwa kwa mfano, mlikuwa mkisikizana na mkinielezea that you have been planning a lot of things. Na huyu jamaa naye amekuwa anataka kumchukua. What I know is, huyu jamaa ako wapi? Ako tu Kenya.
Na huyu jamaa ako Kenya tu hapa hivi. Ako Kenya.
Sasa hivyo ndio wewe umejaribu kujitoa wewe mwenyewe.
Yes, mimi nimejitoa kwa sababu ingekuwa hata kama wewe ungefeel namna gani? Sasa hiyo kitu niliwachana naye kabisa kuanzia tu leo, wacha aende akatafuta kwingine, ndivyo.
Lakini kama hajai kosa, mi nauliza tu. Kama wewe unasema hujai mshuku tena na hujai mpata kwa makosa, mbona haungejaribu hata umpe second chance? Useme babe, maybe it has been this and this and this. So unaweza tu kupea, yani like kujifikiria, cause kuuliza tu, sijasema tu umsamee ama usimsamee. Mbona hukujiuliza kwa kitu kama hiyo?
So bro, kitu ambayo nakwambia, kurumia mwanaume inakuanga ngumu sana. Kurumia mwanaume mara mbili inakuanga ngumu sana.
Mara mbili.
So mimi mwenyewe nimeamua tu na mimi vile mimi mwenyewe nafsi yangu simuhitaji tena huyo mwanamke. Umeona?
Bro, wewe ulipatikana makosa?
Yeah.
Wewe pia ulikuwa na mtu pale umejaribu kucall ex wife.
Ex-wife ndio nilipatikana na makosa hapo, lakini hiyo tuliachana yeye. Hata vile ulivyoangalia haikuwa message ya kusema ya kwamba tunashikiana yeye pamoja na yeye. Maybe vile message ilipatikana ilikuwa ya kitambo na tukawachana na yeye. Hata vile mlipiga simu ya kwamba alionyesha ya kwamba hiyo tulimove on na yeye. Yeah.
Bro, it means that we umeaioa tena?
Mimi ni ukweli nimeoa, lakini vile kanitokezea vile imetokezea hivi leo.
What happened kwa huyo mwanamke wako previously wife before upate huyu current one? Nini kili happen ndo mkosane maybe ama aende? Nini kili happen?
Huyo mwanamke ambaye tulikuwa na yeye huyo mwanzo ilikuwa mwanamke ndio ni mzuri, lakini mimi nikatoka kwenda kazi. Wakati nilienda kazi nikapigiwa simu na mamangu. Kaniambia kwamba mwanamke wako ameanza kuja hapa si kitu kama saa 5, saa 7 usiku. Sasa mimi mwenyewe siku kuchukua, yani siku haraka sana. Nikaambia mama ni sawa, lakini kuna wakati ambaye nilitoka kazini, ilikuwa kitu kama nikafika mapema ndio nikatulia kwa marafiki yangu vile wewe pia unaona. So hakujua nimefika. Nikaingia kitu kama saa, ilikuwa saa 7. So kuingia saa 7 Ya usiku.
Ya usiku.
Nilipata ya kwamba mtu hayuko, amefunga milango. Mlango imefungwa na hakuna mtu. Sasa nikaenda kupisha kwa mamangu. Mamangu akaniambia, we, kitu ambayo nilikuambia ni ile ambayo ukiniona unaiona leo.
Kinafanyika. Uliprove.
Yeah, mimi nikapomoa mlango nikaingia ndani kulala. So wakati nilipomoa mlango nikaingia kulala, yeye alikuja akaona kwamba mimi kumbe kuna mtu hapa ndani, akaenda kuitana mama. Ya kwamba kuna mtu wa wezi wamepomoa mlango.
Wamepomoa mlango.
Mama akamwambia kwamba huyo ni bwana wako amekuja amekoza, umetoka wapi? Sasa hivi akashikwa na woga, ndiye akaenda. Ndio sasa hii tukawachana naye hivi hivi ndio Yeah.
Ndio ukachukua huyu mwingine. Oh, alijipata kwa makosa yeye mwenyewe, akajishuku na akaenda.
Makosa mwenyewe. Na akaenda.
Aya, okay, ulikuja sasa. Ulikuwa unafanya kazi wapi ama kazi gani?
Nilikuwa nafanya kazi, mimi ni mtu ambaye nimefungua chemist. Nafungua chemist. Sasa ni chemist ambaye nimefungua naishi kwa mbali sana. So Mombasa nimekaa sana.
Umekaa Mombasani?
Nimekaa Mombasa. Nimekaa Mombasa around ni miaka kama 7 hivi. Yeah.
Sasa wakati ulikuja ndo ukapata bibi yako, wakati ulikuwa unafanya hiyo kazi ya chemistry, maybe ulikuwa unafunga usiku ama ndo ulikuja ukapata that hayuko?
Kwa sababu nilikuwa naishi mbali na yeye. Nilichukua kama nimeenda kama kitu Jumamosi, ninakuja kitu kama weekend hivi sasa.
Oh, ulikuwanga
Nakuja kwa weekend sasa, yeah.
Unakuja tena unatoka Monday.
Lakini hizi masiku zingine ndiye amefanya hiyo vitiko hiyo. Yeah.
Hizo hiyo katikati hiyo ndio amefanya hivi mama. Lakini Jumamosi huwa inakujanga. Yeah.
Na huyo mwanamke ulipata mtoto na yeye ama pia hamukupata? Unajua bro, nauliza hivyo maswali kujua maybe tatizo liko wapi.
Huyo hatukupata naye mtoto, siwezi kudanganya. Hapo siwezi kudanganya, sikupata naye mtoto. Yeah.
Umai kuuliza si mbaya. Are you normal? Yaani ise unaweza jiamini unaweza zalisha?
Kusalisha mimi niko sawa. Niko sawa naweza salisha. Yeah.
Wewe unaweza zalisha? Uko na mtoto nje?
Nasalisha. Niko na kamtoto. Niko na mtoto kasichana kakubwa sana. Kanaitwa Abi, niko nako. Yeah.
Uko na mtoto.
Yeah.
Kumaanisha umekuwa na bibi watatu so far.
Yeah. Yeah.
Shida ni nini amsikizana hawa mabibi zako?
Shida sio kwangu.
Shida ni kwa nani?
Hata shida ya leo watu wameiona sio kwangu. Shida ni ya wanawake ndio nafanya hiyo. Ndio move on kuanzia leo, wacha nikakaa tu bure. Kuanzia tu wacha nikae tu bure na nishughulike na bibi tu zangu. Yeah.
Hey, my people, nyinyi wenyewe mmejisikilizia.
Yeah.
Anasema msichana, habari yako? Umeleta chakula?
Yeah.
Leo sina watu wa kukula. Sasa huyu amesema that kulingana venye hali iko, yeye amekuwa na bibi wangapi? Watatu. Na kulingana venye mambo iko, yeye hana ubaya.
Yeah. Yeah.
But tunaweza charge hivi, kumbe pia ubaya uko kwa ndugu yangu hapa, kwa sababu hakuna venye utakuwa ndugu yangu, si kwa ubaya, lakini hakuna venye utakuwa na bibi watatu wote wameenda na umezalisha mmoja na unasema uko na msichana mkubwa.
Yeah, si haina ubaya.
Hapo mimi sitaingilia. But let my fan comment down there who might be the problem. Aya, na mbona huyu mwanamke wa huyu ana insist that hataki kumzalia? Bro, wewe unaona ni nini mwanamke wako anasema haizi kuzalia?
Kusema hawezi kunisalia.
Timungoje. Jua unasema lilikuwa wazo lake. Wewe unaweza fikiria ni nini?
Huyu mwanamke hapo vile ukweli nimemtoa kwa baa wakati mambo tulipatana kuongeongea, aliniambia amepatana, kuna watu, kuna mwingine kama mimi alipatana naye, akaanza kumchita, akaanza kumudharau, akaanza kumfanyia mambo mabaya. So kwangu alikuja kwamba akaniambia kwamba wacha kakae, akaniona akanifahamu, ndio baadaye afanye nini, akanisalie mtoto.
Na huyu mtoto, huyu mwanamke bibi yako, huenda ako na mtoto nje?
Yeah. Hiyo sasa,
Nje maybe huwezi jua, maybe ameaizalishwa. Yaani ako na mtoto kwao, maybe ako na mtoto ama hana anga mtoto.
so hiyo hajai niambia na sijai kabisa kabisa kabisa.
Na hujai jua kama ako na mtoto ama hana. So bro, mimi hupea mtu chance maybe before nirudi, maybe nikuulizia maswali za mwisho mwisho tukiendelea.
Yeah.
I normally give a partner chance na yani you take your time.
Yeah. Yeah.
Maybe unaambia mtu wako just a word pale kwa kamera. Ndo, yani nimekupea time.
Yeah.
Just mwambie tu maneno yenye utasikia tu kumwambia kaa bibi yako. Mambo tutasikia kumwambia. Then ukimalizia pale basi mimi nikuje tumalizie hii mambo yangu na wewe.
Okay.
Utashika hiyo kwa mkono tu. Mpe hata ukitaka ongea dakika 10. Kama amekukosea, kama mnaweza sote mwambie tu anything yenye utaweza mwambia.
So kitu ambayo mimi nasema ya kwamba huyu bibi mimi nimewachana na yeye kwa sababu mambo
Mwambie yeye, mwambie wewe. Anaitwa nani? Liz, ndio?
Liz.
Mwambie Elizabeth wewe.
Kwanza Elizabeth ya kwamba mimi kitu ambaye nakwambia kama unaniangalia huko, mimi sikutaki tena. Kwa sababu mambo yenye umenifanyia ni mambo mengi sana, na mambo yenye umefanya leo hata sikutarajia na isifanye mambo. Nilikuwa nakuamini. Na ni heri leo tu nimeamua wacha nikae single na nione vile itakuwa. Kwa sababu kitu ambaye nimeona sio kitu kizuri kabisa. So hivyo ndio nakuelezea kwamba ukanielewa Elizabeth, I don't want you. Kuanzia siku ya leo sikutaki tena katika maisha yangu. Hivyo tu ndio nimekwambia na bye, kwa sababu kitu ambaye ninataka nikwambie tena nikuongezee tena ya kwamba wewe ulijifanya sana mzuri kwangu, kumbe ni umbwa mwitu sikuwa najua. So kitu kama hiyo imenifanya sana hata nimekashirika sana. So siwezi kubali tena kurudisha wewe kwa mwili yangu, kwa sababu nitakuwa nafanya nini? Nitakuwa ninarudisha umbwa mwitu iniume baadaye. Hiyo siwezi kubali kabisa kabisa kabisa. Na Elizabeth unisikie kabisa, unanisikie kabisa. Sikuhitaji tena na sikuhitaji tena. Heri nikae single vile mwanaume anakaa. Wacha nikae tu single. Kwa sababu kwa kitu ambaye nimeona, we ni kama utaniuma baadaye, unajifanya mzuri kumbe we ni mbwa mwitu. So siwezi kubaliana tena na wewe, na hata Wakenya wote wasikie, siwezi kubaliana na wewe tena. Heri tu nikae single. Hivyo tu, hivyo tu.
Huwezi fanyaje?
Siwezi kukubali tena nikamrudishe kwangu, na siwezi kubali yeye tena tukue naye karibu. Hivyo ni hivyo. Siwezi kabisa.
Huwezi mkubali mkue na yeye karibu.
Kabisa siwezi. Yeah. Kabisa.
So huenda swala kama hili lifikie kwa wazazi. Juu ulisema kwa kina Elizabeth unajulikana, si ni kweli? Haya, yeye anajulikana kwako. Huenda ili swala kama lilifikie wazazi, wewe unaweza lisupport kivipi kulingana na maybe wazazi wamekuuliza, maybe wamesema ni kitu mngekaa chini msikizane. Kama kiwewe, juu unasema mara ya kwanza mamako ndiye alikuletea ujumbe that bibi yako wana cheat, ndio ukakuja saa 7 ya usiku ukapata bibi yako yuko kwa nyumba, si ndio? Wewe mwenyewe yani unaweza lichukuliaje kwa wazazi wako kitu kama yenye imehappen?
Bro, kitu ambayo nataka nikwambie ya kwamba mimi binafsi, mimi Caleb, vile unaniona hivyo, vile hapo awali nimekueleza jina yangu, mimi mwenyewe wakati nilienda kwa baa nilienda peke yangu na nikapata huyo mwanamke peke yangu.
Ukiwa peke.
So upande ya wazazi, siwezi kaona ikaleta shida yote ama ikaleta ile problem yote.
Shida yote. Na anakunywanga?
Kukunywa, wakati nimetoka kwa baa amesema ya kwamba hawezi kunywa tena. Na alisema hawezi, yeah.
Alisema hawezi kunywa. Lakini wewe mwenyewe venye unakaanga na yeye anakunywa. Unajua kuna kusema na unaweza sema na bado unafanya, na unaweza sema na utende. So yeye huwa anakunywa.
Yeah, alisema hawezi kunywa tena lakini anakunywa wakati nimeenda maybe kazini.
Hujathibitisha kama anakunywanga ama.
Yes, yeah, lakini aliniambia vile umenitoa dadi hapa siwezi kunywa tena na mambo yenye nilikuwa nafanya siwezi kafanya tena kwa sababu alikuwa anauza kwa bar. Yeah.
Kando na huyu mwanamke kukucheat, hizo message tumepata, ubaya wake mwingine ni ugani?
Ubaya wake mwingine mimi sijaiona kabisa, sijaiona. Sijaiona. Ni hiyo mambo tu nimeona, nimeiona. Hiyo message tu nimeona ya kusafiri, hiyo imeniudhi sana. Yeah. Na mambo ingine kwa hiyo nyumba sijaiona tena mambo kama hiyo. Yeah. Lakini hiyo kitu imenishangaza sana.
So hii ni kitu yenye hamwezi kaa chini maybe msikizane, mdiscuss tu, mkae chini na mjue hii na hii na half kuwa hivi na hivi. Yaani mambo tu ya kukaa chini kuongea. Maybe huwezi fikiria maybe you might give her a last chance or a second chance.
Bro, mimi nikikataa kitu enyewe nimetoka kwa utoto, nikikataa kitu nimekata kabisa. Nimekata kata kabisa, sitaki tena.
Wewe ni mwanaume huwezi rudi nyuma.
Siwezi rudi nyuma.
Ama uko na kama mtu umeficha mahali.
Sina mtu kabisa, sina mtu. Na hata Mungu wangu ndiye anashuhudia, sina mtu kabisa. Yeah.
Whichever time you are watching this video, ni wewe mwenyewe pia uko na uamuzi. So sisi hatuamuliangi mtu sababu from here pia mimi nataka nitafute Eliza. Leo tu sitaki kulala kama sijakutana na Eliza.
Yeah.
Nataka nimtafute tupige story na yeye, naye atuambie, nisikize upande wake uko namna gani na tujue mambo yatakuwa namna gani, cause mimi hapo pia mimi natakanga kusikiza pande zote mbili. Sijasikiza kwa upande wa Eliza, ndio nimesikiza kwa upande wa ndugu yangu hapa anajiita Caleb.
Yeah.
Ndio nimeweza kusikiza kwa upande wake. On another side pia nataka nisikize kwa upande wa Eliza, nione Eliza naye anasema namna gani, sababu sisi hatunanga mapendeleo.
Yeah.
Kama wana Kituo Smart KE TV hatunanga mapendeleo. Tunataka tusikize pande zote mbili. Wewe utakuja hapa ujitetee, Eliza akuja hapa ajitetee.
Kabisa.
So mimi nakusikiza. Nitakusikiza proper, nitasikiza mwingine proper, but ile ujumbe ndapeana ya mwisho ni kuwa nyinyi wote mkiwa conclusion.
Yeah.
Si ni kweli?
Yeah.
Yeah, maybe do you have anything to say, maybe nisikufungie nje kiwewe sasa.
Kitu ambaye mimi nataka kusema tu hivi. Mimi nataka kuambia huyo mwanamke tu kitu ambaye narudia tena. Huyo mwanamke hata nikipita mahali asinijue, iwe ya mwisho na iwe ya mwisho kabisa. Iwe ya mwisho kabisa. Simtaki na simtaki tena. Hiyo ndio kitu ambaye nataka nikwambie. Iwe mwisho kabisa, iwe mwisho. Na asinijue wala asinipigie simu wala asifanye chochote. Kama ananisikia hivyo tu. Yeah.
Eliza, penye huko watu usikuwe unamjua. Hata mkikutana yani hamjuani. Na mimi nilisema tu useme ukweli. Ama unataka kurudia baby mama? Unajua bro ulikuwa umepigia ex wife. Sasa ex wife ndo baby mama ama ex wife ndo mwingine? Kuna ex wife na kuna mama, umesema kuna mama AB. Ex wife ndo mama AB ama ex wife ndo mwingine sasa?
Ex wife ni mama AB tu huyo. Yeah.
Aya. Hey, hey.
Yeah.
Wewe naona unataka kurudia ex wife.
No, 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 no.
Bro, bora tu useme ukweli, sisi tunajuanga.
No. Sio hivyo.
Unajua ama hutaki kurudia ex wife?
Ah, siwezi. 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 Siwezi kudanganya. Ndakuwa nadanganya hata Mungu wangu, siwezi kubali.
Unataka kurudia ex wife.
Siwezi.
Aya, kama huwezi kutaka kurudia ex wife, ambia ex wife kitu hapa.
Tena narudia hivi ex wife ya kwamba nimekwambia kwamba Siwezi kubali tena katika maisha yangu na nimetokana na wewe kwa sababu kitu ambayo umenifanyia sio kitu ya muhimu na siwezi kubaliana tena. So ni hivyo tu nataka kuwaambia. Na hata Wakenya wote wananiwatch, siwezi kubali kwa sababu kitu ambayo umefanya sio poa. Hiyo ni kama baadaye utaniua. Yeah. Hivyo tu ndiye nimekuambia na usinijuejue tena. Wala namba yangu ukaifuta kabisa ipotelee mbali. Ni hivyo tu. Yeah.
Na wewe pia ukaifute namba ya ex-wife.
Yeah, mimi hata nimeshaifuta kitambo.
Ushawaifuta ikava.
Nimeshafuta.
Si ulikuwa umempigia asubuhi?
Nimeshaifuta.
Ufute namba ya ex wa?
Nimeshaifuta. Yeah.
Ushaifuta?
Nimeshafuta kitambo.
Whichever time you are watching, manze, mimi nimesema thank you. You have to comment something, comment down there at Kito Smart KE TV. Tupe recommendation, tupe comment, ushare, ulike na usisahau kusubscribe. Mimi nimesema asanteni sana. Sina lingine wala maybe tupatane next time. So let me check on this Elizabeth naye akuja atuelezee mambo yake kwa namna gani, cause si eti ako mbali, ako tu, lakini sikuwa nataka niwaweke pamoja cause hii kama watasort watasort na mbele, na kama hawatasort basi pia ni sawa. Mimi nimesema asante, tupatane next time. Bye bye.